Kijiwe fulani hajulikani, kwa sababu mheshimiwa pale alichoanza nacho ni helmeti, anasema tukimaliza hapo ni sare, amesema tukimaliza hapo ni leseni, tunaenda bima na kadhalika na kadhalika. Tumemsikiliza sana, tunazidi kufuata. Especially mimi nimeanza kwenye mfano wa kijiwe changu nilipohama. Kuna kijiwe pale cha kwangu nilichokuwepo nilihama kwa sababu siwezi nikazitaja. Nilihamia kijiwe cha hapa stendi na paita bandarini. Hicho kijiwe hapo. Nilivyohamia hapo niliwaambia tunaanza kutekeleza sheria za Mheshimiwa DTO alizozisema. Na kuanzia tulivyoambiwa tumetekeleza. Mheshimiwa, hata ukitoka hapo ukifika pale kijiwe cha hapo taksi za mwisho ukakuta pikipiki haina helmeti mbili, unikamate mimi. Unaona, nimewaelekeza wamefuata. Nilichowaambia tukimalizana na helmet sasa hivi tunataka tuchangiane hela tununue reflector kwa sababu ameelekeza. Hayo tunayoyafanya tunataka tuwe fundisho kwa vijiwe vyote vinavyoingia.
Sema mimi bwana nishazoea kuweka kichwa wazi. Kwa hiyo bodaboda
Hebu nitajie majina yako sasa.
naitwa Lafi Sanjani Fadhili.
Rasta?
Lafi Sanjani Fadhili.
Nani?
Lafi Sanjani Fadhili.
Hai, haya, endelea ndugu yangu.
Bodaboda wasiwasingizie, narudia tena matrafiki, kwa maana ya kwamba na wao wapo kazini, kwanza wanatusaidia sisi kujua nini tunafanya, kwa maana ya kwamba bodaboda wengine ni wabishi, sawa, wengine hatuna leseni, pikipiki hazina bima. Kwa hiyo maana ya kwamba wao hawa hapa wanasimama kuwasingizia wao, isipokuwa na wao bodaboda wasikize matrafiki wanasema nini.
Edison Novati. Mimi bwana nina kero kama mbili.
Ndio.
Kero ya kwanza ni kuhusu ukataji wa risiti. Utakuta trafiki amekusimamisha barabarani, labda una shida ya kujavaa helmet, vilevile huna leseni, lakini utakuta anakuhesabia makosa kama manne. Kila kosa itakuwa inagharamikia shilingi 10,000, jumla ya 40,000. Ukijaribu kujitetea hapo, utakuta anakukatia risiti mbili za 20,000, na wakati serikali inajulikana kwamba makosa ni shilingi 10,000. Sasa hapo ninapata changamoto kama hiyo kwamba ameshajitoa 20,000, na kitu ambacho tunapaswa kufahamu, tunapaswa tuangalie kipato cha kila mmoja mmoja. Kwa mfano utakuta unaingiza shilingi 1,000 kwa siku, kwa makosa yaliyopita nayo umepata shilingi 20,000. Kwa kweli tunapata shida kwa upande huo.
Hebu nisaidie kitu kimoja bwana Nemsoni.
Ndio.
Unapewa risiti sijui za 20,000, si ndivyo?
Ndio.
Sasa unapewa na nani? Manake wewe unapoandikiwa faini na askari wa usalama barabarani, anakupa ile risiti au ile tiketi, au sio mwana? Ikiwa inaonyesha kosa lako ulilofanya na ile control number, ambapo unaenda kulipa kwa mtandao huko kwa M-Pesa, Tigo Pesa, ile control number wewe mwenyewe ndio unalipa, kama ni 10,000 unalipia pale na nini. Sasa hizo 20,000 unampa nani? Hata kama huko nyumbani kwako unaenda chooni, kama unatumia usafiri wa pikipiki unatakiwa uvae kofia ngumu. Sheria ndio inaelekeza hivyo, sivyo? Umekamatwa, umemweleza ofisa wa polisi kwamba zile helmet sijui zinaoshwa, sijui zilikuwa ni chafu, au sio mwana? Hatua alizochukua askari huyo ni sahihi. Inawezekana kwanza hata hizo ulizosema zinaoshwa labda umedanganya. Sasa pia ameamua kukusaidia uwe na helmet nyingi ili siku zingine zile zinapofuliwa hizi zingine zitumike. Basi kwenda huko.
Tunaendelea.
Gari linalosemwa ni lile jeupe ambalo lipo kwa sasa hivi, lakini lile gari kwenye doria za hapa mjini, mara kwa mara tunapokuwa tuko kwenye operation, na wao watakuwa ni mashahidi, huwa tunaliweka kwa ajili ya kusubiria wale wa dharura, halafu tunafanya ile joi kama alivyosema afande ya watu kufanya ukamataji salama. Amekuja tunamwona, anaenda anakamatwa. Kuna wale ambao unakuta wana pikipiki zimeshakuwa ni mbovu, kwamba hataki hata kusaidia kwenda au kufanyaje, ndio zina gari inasogea inakuja inabeba zile pikipiki zinapelekwa kituoni. Lakini ule mfumo kama alivyosema mmoja kwamba kuna kukimbizana kwa gari mara wapi, hiyo hapana.
Nashukuru. Karagwe. Basi naomba mnisikilize. Sawa jamani, eh? Kwenye hili swala la askari Kuwakamata wakiwa kiraia, wakati mwingine unashindwa kujua ni askari au ni mhalifu au namna gani. Naomba nilitolee maelezo na ufafanuzi kama ifuatavyo. Kwanza, ukamataji wa wavunja sheria wa makosa ya usalama barabarani na makosa mengineyo ya watu wanaotumia hivi vyombo vya maringi mawili au pikipiki, ukamataji wake una changamoto zake. Nyinyi wenyewe ni mashahidi na mnafahamu kabisa, askari polisi akikusimamisha kama taratibu zinavyoelekeza, baadhi yenu na walio wengi hawatii kusimama. Kwa hiyo ukamataji wa pikipiki ni tofauti na ukamataji wa vyombo vingine, magari na kadhalika. Nyinyi hilo mnalifahamu. Unakuta mtu anasimamishwa, matokeo yake anakimbia. Kwa hiyo katika kutekeleza jukumu la kukamata wanaofanya makosa ili lifanikiwe, ni wajibu wa jeshi la polisi kuweka mikakati na mbinu za kuweza kufanikisha kumkamata yule anayefanya makosa. Tunasema ukamataji salama, ili askari anayekamata asipate madhara na yule anayekamatwa. Kwa hiyo kutumia askari waliovaa kiraia si kosa, lakini kinachotakiwa ni askari yule aweze kutambulika ni askari. Ni jukumu lake anapokukamata ajitambulishe ni askari polisi na akuonyeshe kitambulisho. Na hayo ndio naelekeza na ndio yanatakiwa yatekelezwe kuanzia leo na kuendelea. Askari polisi atakayevaa kiraia ni wajibu wake akikukamata, ulikuwa umemtoroka huku umekimbia si wapi, anakukamata na kueleza mimi ni askari polisi, kitambulisho changu ni hiki, kosa lako ni 1 2 3, twende kituoni. Tunaelewana eh? Ambaye hana kitambulisho utatupigia simu ili tumuulize wewe, na tulielekeza unapoenda kukamata kule uvae kitambulisho, ubebe kitambulisho. Ni nini ambacho hujabeba kitambulisho? Tutatoa na namba zetu, nitatoa hapa namba ya ratio na viongozi wengine, kwa sababu tunataka kufuta uozo wa pande zote mbili, uozo wa upande wenu nyinyi na uozo wa watendaji wengine wa ovyo ovyo. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Kinachokuja kukamatwa kijiweni, huyo anayekukamata lazima akueleze anakukamata kwa kosa gani. Inawezekana wewe ulisimamishwa mahali fulani, hukusimama au ulitenda kosa huko, askari akawa amenakili namba ya chombo chako. Kwa hiyo kukufuata na kuja kukukamata pale kijiweni kwa yale makosa uliyofanya kule sio kosa. Lakini si swala la kuja kukamata pale kijiweni na kubabaisha babaisha bila kuwa na sababu za msingi. Labda ndio tusaidie. Hayo ndio yanafanyika hivyo, watu kwenda kukamatwa vijiweni kukamatwa.
Asante afande. Hayo yanayosemwa kama wangekuwa wamefuatilia, bahati nzuri kuna baadhi ya vitu umevielezea kwamba mtu anaweza kawa ametenda kosa then akachukua camouflage ya yeye kwenda kujichanganya na wenzake, lakini chombo kile kimeonekana na mfumo unaokuwa unatumika wa kuwa kiraia mtu ule ukamataji salama, hakuna kukimbizana. Sasa ameshaonekana, anaenda anaweka pikipiki pale akiamini kwamba tayari kwa sababu nimeshafika hawezi kukamatwa. Sasa hilo ndilo ambalo linakuwa linatokea, na mara kwa mara unakuta aidha amepita askari, aidha alikuwa amebeba mshikaki au hana element. Sasa anapojichanganya pale, kwa sababu ana tabia ile ya kuambiana kwamba kimbia ujifiche, basi hiyo.
Karagwe. Haya, sasa ndugu zangu, maana ya kukutana ni kama vile mmetueleza hizo kero, na mwisho wa siku kero tuzipatie ufumbuzi na kuelekezana. Tunaelewana eh? Kama ambavyo nimesema, nimetoa maelezo hayo na DTO naye amechangia, kwa sababu hatutaki mtu akamatwe kwa kuonewa, kwa ubabaishaji. Hilo ni marufuku. Na ili tutibu hii ubabaishaji na mambo ya hovyo hovyo, lazima tushirikiane. Na kama ambavyo nilisema, sitakuwa na muhali Na bodaboda yeyote ambaye anafanya makosa yanayohatarisha usalama wa kwake na watu wengine. Lakini vile vile sitakuwa na muhali na mtendaji yoyote miongoni mwetu anayefanya mambo ya ubabaishaji. Sasa bodaboda inapokamatwa kijiweni lazima ielezwe inakamatwa kwa sababu gani, labda alifanya kosa kule na nini, na iwapo kutakuwa na mazingira ya ubabaishaji tupeane taarifa. Taarifa hizo namba zangu nitawapa.